Nina ushuhuda wa uponyaji ambao Mwenyezi Mungu amenitendea kupitia madhabahu hii.
Aha.
Niliugua mwaka jana mwezi wa kwanza ghafla, ndani ya wiki moja nikaweza mwili wangu ukakosa nguvu na nikapoteza fahamu kabisa.
Ah. Ndio.
Sikuweza kukaa, kusimama wala kutembea wala kuweza kumkumbuka hata mke wangu ndani ya wiki moja.
Ah. Ndio wewe pale kwenye picha. Ndio uko pale kwenye picha.
Ndiyo.
Ni wewe pale.
Ndiyo.
Haya, tuambie.
Nashukuru mke wangu kupitia madhabahu hii alipambana sana. Watu walimsema, lakini aliamini na akaniambia lazima, mpaka akaitwa Mama Mwamposa.
Walikuwa wanamsema
Alikubali.
mke wako akakubali kwamba acha waite, lakini mimi mume wangu apone.
Ndiyo. Akakubali. Alikubali, akapambana. Hata watu walivyoshauri nipelekwe kwa waganga, akasema mume wangu wakati wa uhai wake ndani ya miaka 17 ya ndoa alisema asije akapelekwa kwa waganga hadi anaingia kaburini.
Yuko wapi mke wako? Yuko wapi?
Anaitwa, namuita mke mwema, ndio jina lake namuita.
Mwite hivyo hivyo, mwite. Mwite, mwambie mke mwema njoo.
Mke mwema Christina, naomba uje.
Hapo ninafika, lazima ifike mume wako akwambie wewe umewazidi wote. Ni mke? Yuko wapi huyo mke mwema? Njoo, ameshamuona. Mama, tuambie baba nini kimetokea sasa?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kuanza kukanyaga madhabahu hii hali ilikuwa ni ngumu. Maana alinileta, lakini nashuhudia mtumishi mmoja Chaopa alinioji akaniuliza mwezi wa 8, umekuja ili iweje?
Alikuleta mke wako.
Nikamwambia naamini nitapona.
Ndio.
Na ni kweli baada ya hapo nilivyorudi nyumbani, upako usiku saa 3, mamangu akiwepo na shangazi zangu na dada zangu, niliweza kunyanyuka kutoka kwenye zilo nikasimama mwenyewe.
Baada ya upako ukasimama. Pigia Yesu makofi. Aha.
Na nilivyokuja awamu ya pili, nilikuja nikiwa na nia kwamba nilikuwa natumia chuma. Nikasimama pale nitoe sadaka ya uenezaji, ukaniona ukamtuma ni mzee yule pale, akaja akanipaka mafuta wakati natoa ile sadaka. Nilivyorudi nyumbani nilianza kupiga hatua kidogo mwezi wa 10. Nashukuru Mungu kupitia hali ya kutembelea wheelchair sijashiriki mazoezi Muhimbili wala hakuna sehemu yote nilikofanya mazoezi.
Ndio.
Nimefanya mazoezi kupitia televisheni nikifuatilia ibada, mafuta na maji.
Ndio.
Leo natembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa baba. Njoo na mke wako. Njoo na mke wako. Njoo mama hapa, wewe ni mke mwema kabisa. Barikiwe sana. Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Ukasema mume wangu haendi kwa waganga.
Ndiyo, kwa sababu walinishauri wakaniambia twende kwa mganga, nikamwambia haiwezekani, mimi niko madhabahu ya Inuka Uangaze.
Ndio.
Ndiyo.
Pigeni Yesu makofi. Huu ni mkono wa nani?
Whose hand is this?
Neema ya Mungu isimame katika familia yako.
May grace of the Lord stand with your family.
Unaweza kumuona yule pale kwenye wheelchair na huyu tayari ni Mungu ametenda muujiza.
As you can see in the wheelchair, and now.